Wakurugenzi, in 2020, an 83-year-old woman suffering from Alzheimer's disease alitoka nje ya keja yake na akachukua a few steps and boom, she disappeared. So after family ilikosa kuhear from ye for quite some time, of course panic, nini nini, makarao akaambiwa, and immediately a search was mounted. Everything, all hands on deck. K9 units, madogi wakaingia pale, makarao, ma neighbors, and they proceeded to search the area deadly. Walivuruga kila mahali. Unfortunately, they were not able to locate this 83-year-old woman, and before long the search was called off, and boom, it became a cold case. Just a little while ago, one of her neighbors, in totally unrelated events, alikuwa tu kwa internet akisearch tu vitu zake, then all of a sudden akaamua, hebu niangalie Google Street View inakaaje hapa kwetu. Si mnajua Google Street View, kuna vile unaweza Google uone Street View yenu, like kuna kamera huwaga zinatembea tembea, so unaweza Google Street yenu uone vile inakaa nini. Try it. So mazee akiwa kwa hiyo process mazee ya kupiga hiyo shughuli, ikamletea image. Akiangalia vizuri kwa hiyo image, he discovers that at that particular time the image was captured, ilikuwa the exact same time that 83 old woman in 2020 aliwalk out of nyumba yake. Turns out alipiga kona akaenda somewhere behind the houses huko, kulikuwa na kanjia kanaingia kwa some thickets, some bushes huko. So kuna vile hii street view ilionyesha juu unajua inakuwaga ni images zina capturiwa, ni kama kuna kuwaga na gari hiyo upita ikicapture hizi images. So the more ina move, the more inaenda ikicapture. So as you move the image unaweza ona umadhe vile alikuwa anaenda anaenda anaenda. So ilionyesha the general direction mahali huyu madam alienda. So of course the neighbor calls the cops again, na wakakam na wakaingia huko nyuma, wakaenda wakapata a dry thicket ya bushes, and inside the thickets they found the remains of the 83-year-old woman who had been lost for years, I think 2-3 years there. So walipata tu a pile of bones, and after DNA testing it was determined that indeed it was the 83-year-old woman suffering from Alzheimer's disease. Haya, sinema si mnajua mahali pa kuitoa na merchandise, kuna haja niwaambie? Si hiyo mnajua? Bas, twende kazi. Wakurugenzi, my man, headline hitters na kama K, when you see Mkurugenzi in the building, you just know he's got the juice. Today we will need it. Sababu history ya leo ni hatari, hatari sana. You know, when especially it comes from the person that you least expect, yenyewe ina go to show you are not safe. Wewe unless ni wewe peke yako una deal na wewe peke yako. As long as you're dealing with other human beings, in whose hands are we going to be safe? Now, Ogwana nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka maeneo za United States of America, area za Alabama. Mwaka ni 1905. 1905 kuna msichana mdogo sana wa miaka 19 amepata, hata ni 19 ama ni 16, amepata mtoto out of wedlock, which at the time ilikuwa ni tabu. I think hata siku hizi mkipata mimba ovyo ovyo, si wazazi wanaleta ngori. So even then ilikuwa tu ni hatari. So the parents kwanza wakachoka naye mbaya, because how unatuletea mimba aje hata hujatuonyesha mzee nini? So nani ndio baba ya huyu mtu? Of course the lady akakataa kusema, na familia ikamwambia, you know what, we pambana na shida zako. So that 1905 end of year November, anapata a bouncing baby girl, mtoto mrembo sana by the name Nancy.
Nancy anakama anapata nickname, her new name is Nani. Na Nani ana grow up kukuwa mtoi mrembo sana, ana mambo mingi, ako tu sawa. Unfortunately, something happens. So as soon as Nancy anazaliwa, when she's months old, the mother ambaye unaona wazazi wako na strained relationship sababu ya hii mimba, wanaachana na huyu mtoto. So the mother anakama anakutana na one of the farmers tu hiyo area yao ya Alabama. Na that farmer anaamua, you know what, kama mbaya mbaya, najua wamekufukuza kwenu nini nini, mimi I will take you. Wacha nitakuoa wewe na nani na huyu msichana ambaye umepata. So this guy takes them na wanaanzisha familia. In fact, Nancy, not Nancy, mama ya Nancy ana proceed kupata three other kids. So in total wanakuwa four. Nancy being the firstborn and three others. Now, nikikwambia hapa the upbringing was rosy, nitakuwa na kudanganya sababu hakuna kitu hawakuona. Especially Nancy, her being the firstborn, alikapitia mbaya sana. Relatives wakikuja kutembea wanaona kasichana kako hapa kana grow grow, wengine wanamolest. Haya, mzee ndio huyo, hey, authoritarian. Yani ni mtu wanaishi kama jeshi huko. Jamaa ni mkali, anagonga mvinyo, pombe, akilewa very abusive, anapiga mama, anawafukuza na watoto, like it was a very very crazy upbringing. Now, to add salt to injury, when Nancy is 8 years old, wanapiga safari fulani siku moja mazee wakiwa kwa train. Unfortunately, sijui ni mvua ama ni nini inapiga mti inakata. Hiyo mti inaanguka wapi? Kwa train tracks. As the train driver anakuja, yeye haja notice kuna mti imeanguka pale. So by the time ana discover, oh, kuna mti ime block tracks, anaweka emergency brakes. Train sidhani inakuwaga na seat belt, okay, at least during hiyo time. So inapata katoto ketu Nancy hapa, katoto kadogo ka miaka 8, hakako strapped on. So after the emergency brakes anarushwa huko mbele, anagonga kichwa vibaya sana. In fact anakuwa hospitalized na head injury. So luckily ana pull through, anatoka hospitali nini nini, but kuna some permanent damage ambaye inakuwa inflicted kwake. So that injury plays a major part in this story. And the story today is about this 8-year-old whose name is Nancy. Of course, eventually ana grow up kwa history yetu, but sasa mumeona the genesis. So as ninawaambia vitu vile zina unfold, you have an idea why vitu zinaenda hivyo. Hii head injury iliharibu kitu. But despite that, she was a beautiful young girl, very bright. Alikuwa tu ni dem ako sawa, alikuwa tu 100%. That little matter of the injury ndio ilipeleka vitu south. Now, it doesn't take long for Nancy pia yeye ku reach ile miaka ambaye sasa mandume wanaanza kukuvizia vizia, wanaanza kukunotice notice hapa na pale. And before long, I think at age 16, if I'm not wrong, 16 or 17 thereabout, Nancy anapata spouse. Jamaa fulani anaitwa Charlie. Charlie anakuja anamulika Nancy na anampenda na anaamua, unajua nini mtu yangu, hey, kuna vile nimefeel vako yako, come tuishi pamoja mazee, let's start a family together. Na Nancy, sababu kuna one thing ana chase hapa hivi nyumbani, hapati ile love, sababu mzee ndio huyu amewaka hapa 24/7, so kuna some love she was, some attention she was craving for. So kuona mazee ndume yako hapa ako willing kumpenda, kuku hata kufikiria mara mbili, chap tekengori akaingia. So Nancy and Charlie get into this relationship na wanaamua kuanza familia pamoja. At first it was a bed of roses sababu you know honeymoon stage, mnapendana, mnafanya kila kitu pamoja. But it does not take long for Nancy to discover, ai, huyu mtu nimeolewa kwake, yeye na baba yangu no difference. Hata yeye ako hivyo, ni mlevi, anakasirika, ananipiga piga, I don't like it, it's just it's bad. Apart from that, this gentleman ameamua kuleta nani? Mama yake aishi. Sasa wanaishi yeye, bibi yake Nancy na the mom. So relationship ya in-laws saa ingine unajua vile inakuwaga strained. Na sasa huyu Nancy ana expect wakati huyu mama ameamua kunikazia, wewe kama mzee wangu unafaa unanitetea. Mbona unakubali mama yako ananikalia hivi na ako kwetu? Huku si kwake, kwake amewacha huko. Hapa akikuja ni kwetu, unafaa kuwa manze uko side yangu. But huyu jamaa hakuwa anatambua. Kwa hierarchy ilikuwa ni Mungu kwanza, mama yake, Then the rest wana follow. But oh well, Nancy alivumilia tu hiyo marriage ya upumbavu juu angefanya nini? That marriage ili result to four children. Na Nancy, to be really honest, and I think it was as a result pia of ile brain injury. Alifeel ni kama watoi mazee, yani ai wanafanya saa maisha yake inakuwa ngumu zaidi. Truth of the matter ni watu wengi wanasema watoto ni baraka, but not for Nancy. Nancy alikuwa na feel ni kama no, watoto, it's too much. Hiyo time mazee, family planning si vitu watu walikuwa wanajua jua sana, so anapata watoto hataki. One two ndio alikuwa mazee ako very affectionate towards, ambaye ni nani? Melvina, her first daughter. All the others that followed alikuwa anaangalia na shindo, sasa nyinyi mulikuja kufanya nini? What did you come here to do? But sasa afanye nini mazee? Huko bwana ilikuwa tu ni watoto wanakuja tu, wanakaa tu. So hao watoto wanne, to be really honest, walikuwa wana frustrate Nancy sana sana sana, and you can tell she wasn't in the right state of mind kuchunga hao watoto wote. Alright? So ikafika mahali ako na depression, naweza sema ni postpartum yenye haiishi juu ya hao watoto. Haya, mzee huku anasumbua, mama ya mzee ampatii nafasi. It was a chaotic place to live in. One time mzee wa nyumba anakuja anapata watu wamejaa hivi nje ya kwake, anashindwa, kwani ni nini imehappen mazee? Anaingia, anaingia, anaulizia, anaambiwa woi mazee, kuna makosa imefanyika hapa, ni kama watoto wakicheza waliguzaguza vitu hawafai kucheza, I mean kuguza. As we speak, two of your children are gone, wame ingest vitu hawafai. Yeah, so as a result of poisoning, two of your children hawako. Ni nani hawako? Firstborn na lastborn wako. The two middle children gone. Ayayayaya, manze huyu mzae alikuwa devastated, yani watoto wameenda hivyo aje? Hiyo kitu ilimbo, na kusema tu kweli, from that day onwards there was a strain kwa hii relationship yake na huyu msichana wetu nani, Nancy. It doesn't take long for the guy kutoka, anatoka anaacha hiyo nyumba anaenda kabisa. So sasa nyumba imebaki na nani? Imebaki na huyu Nancy, imebaki na ule mtoto ambaye anapenda sana Melvina the firstborn, na ule mtoto ambaye she really does not care about ambaye ni lastborn, na mama ya huyu mzee wake mwenye ameenda, mama ya Charlie ndio amebaki. So ni mama ya Charlie, Nancy, Melvina the firstborn na the lastborn daughter. I forget the name. So those are the people remaining in the house. So of course wanakaakaa, wanang'ang'ana, wanapambana, wanapambana, nini nini. Kumbe huu mzee Charlie mali alienda, alienda kufanya nini? Alienda kuoa, alienda kutafuta demu mwingine. Ah, pole, my bad, my bad, makosa ni yangu. Ah, Charlie akitoka, he goes with the kids. Yes, anaenda na watoto. So nyumba inabaki na mama Charlie na Nancy pekee. The Melvina firstborn na aka kadota lastborn gone with the father Charlie. Hiyo inaongeza devastation kwanza kwa huyu msichana wetu Nancy. Juu alikuwa anapenda huyu mtoto wake wa kwanza kabisa, yani she adored that little girl. So the fact that mazee huyu ameenda na hawa watoto ilimbodedly. Kumbukeni amewachwa hapa na mama mwenyewe anabo ni mama ajiwezi, I mean, hawezi, anamkatia tu. So yeah, you could tell manze life ilikuwa tu inamfrustrate. All of a sudden huyu mama anaanza pia yeye kukua mgonjwa mgonjwa, anaanza kukua mgonjwa mgonjwa. Then before long madam pia anaenda gone. Hey. So news inafikia Charlie, mama yake huku ameenda. So what does Charlie do? Charlie anakuja na ule demu wake mpya. Si huko mali ameenda, alienda kupata demu mwingine. Anakam na demu wake mpya na anawacha nani? Wale watoto wawili anawaachia Nancy. Anawambia ni aje? Wewe wacha tu tuwachanie hapa. Wale watoto wako wawili ndio hawa nimekurudishia. Mimi nimechangamka, nimepata mtu mwingine. Don't call me, don't fax me, tumemalizana. Adios muchachos, peace. Boop. Charlie anaenda na hivyo ndio wanamalizana. As at now, two children have disappeared mysteriously, have died mysteriously. And Mama Charlie has also died mysteriously. Now, miaka zinaenda, Wakati huyu Nancy alikuwa mdogo, kwa magazines kulikuwa na kacolumn fulani kalikuwa kanaitwa Lonely Hearts. Lonely Hearts ilikuwa Tinder ya hiyo siku. Ulikuwa kama wewe una mtu na unatafuta, unaenda hapo kwa Lonely Hearts, unaangalia ni nani ana mtu anataka company, unaandika, utapata mtu ameandika jina yake, qualities zake, alafu anaacha ka contact hapo. So ukiona mtu features zake zinakubamba na akona qualities pia unatafuta, unamtumia barua. So hapo kwa Lonely Hearts alikuwa maskan, alikuwa kila time anashindaga tu, hata kama atafuti mtu, but alikuwa tu anashindaga shindaga kwa hiyo column. So wakati chali yake alimwacha, the husband alimwacha, bas mrembo akaamua wacha niingie sasa hii Lonely Hearts, sasa nione kama natoka na mtu. So kuingia pale akakutana na mzee mzima Frank, na akarusha barua pale, Frank akarespond, and before you know it Frank ameingia sasa kwa maisha na wanasukuma. So sasa Frank na Nancy wanalea hao watoto wawili wenye wamebaki, Melvina huyo mkubwa na the last born daughter, na wanasukuma maisha for 16 years, wanasukuma deadly. But nikikuambia maisha yao ilikuja ikakuwa ati sasa ni mzuri ya bed of roses, nitakuwa na kudanganya. Sababu huyu Frank mwenye amekuja, yeye na huyu Charlie mwenye ameenda, same difference. Ni watu kwanza, pombe anagonga pombe huyu Frank. Aha, anaweza kuwa si violent sana kama huyu mwenye ameenda, lakini pombe anaitandika proper. So huyu madam akavumilia Frank for very long. 16 years is a long time. In fact 16 years imetosha mpaka huyu Melvina kugrow up, kukuwa mtu sasa amefika age ya kuolewa. So Melvina huyu firstborn wa Nancy, ambaye Nancy alikuwa anapenda sana, si amefika miaka za kuolewa, ameenda amepata mtu na ameolewa. Kidogo kidogo sasa Nancy is who? Is a grandmother, sababu Melvina amepata nini? Amepata mtoto. So of course mazee Nancy is elated. Ah, mjukuu huyu, I love it, I love it. Anapenda huyu mjukuu wake sana. Na maisha inaendelea tu wakati yeye anapambana na nani? Na huyu Frank hapa. Sababu Frank, si unaona ulevi bado, anakata maji sana. Kidogo kidogo, ai, Melvina mtoto wetu huyu amepata mtoto mwingine wa pili. Then all of a sudden something shifted. Nancy had no problem with Melvina and her one baby. But now that Melvina ameleta mtoto wa pili, there is something that is just not sitting right with Nancy. I guess ana project zile insecurities alikuwaga nazo. Yeye alikuwa anataka mtoto mmoja, yeye Nancy, wakati alikuwa msichana. Na kupata watoto wengine watatu ilifanya mazee akaingia depression nini. So alikuwa anaanza kuona huyu anaongeza watoto na alikuwa tu sawa na mmoja. Why? Kwa nini ameongeza huyu mtoto mwingine? So hiyo kitu ilikuwa inamsumbua. Na hiyo wakati mtoto hata before atoke hospitali, si mama shosho lazima aende hospitali aone newborn nini nini. So akaenda akavisit Melvina hapo hospitali, then akaenda wapi? Kwa nursery mahali mtoto amewekelea. Na nursery haiko mbali. Melvina hapa even though amechoka sana, ako very exhausted, akifungua fungua macho kidogo kwa mbali anaweza ona hiyo nursery pale, na anaona nani, mama yake ambaye ni shosho ya huyu mtoto ameenda hapo kwa nursery. Kumbukeni this is the second baby. Mtoto wa Melvina wa kwanza ni mkubwa mkubwa, ako kama miaka 2, huyu ako sawa. Then Melvina akiwa hapo tu na hiyo uchovu yake, anatry kufungua macho haifunguki, anaona shosho anachukua pin kutoka kwa kofia. Kofia zao zilikuwa na kapin zingine huwaga kanashikilia either feathers ama nini. So anatoa kapin, then anachukua mtoto anakabeba, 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 then anakarudisha wapi? Pale kwa nursery, na anatoka. Hii pin iko kwa mkono, hata haifichi, haifanye nini, iko tu kwa mkono. Na anakuja anaongea na Melvina kidogo kidogo, na anatoka anaenda. The nurses wakikam wanapata ule mtoto gone, dead, mysteriously. So of course kila mtu anashangaa, huyu mtoto alikuwa sawa, ni nini imehappen, mbona ameenda? So hata wana interrogate Melvina, we ulikuwa hapa, kwani mtoi ni nini? Mlisikia hata akilia or something? Hapana. So nini ili happen? Kila mtu mwenye alikuwa area anasema si tuliona tu shosho amekam, okay, my mother amekuja akambeba kidogo na akamrudisha hapo na akatoka akaenda. But what we noticed ni alikuwa na kapin kwa mkono. Okay, hapo sawa. So hiyo story ikaishi hapo. Of course mama ya mtoto Now Melvina very devastated. Kuna kitu mbaya kama mazee umebebana na mimba miezi 9, umepata mtoto successfully, alafu anakufa tu hapo prima. Yani unashindwa sasa hii ni nini hii? Turns out mtoto hapa kwa this ka soft part aka kana nini hiki hapa kana pulsate hapa juu, alikuwa amedungwa na pin hapo. So mambo ya mtoto ikaishia hapo. Alright. So now mambo imeenda hivyo. Huyu mama mtoto Melvina amerudi nyumbani, but hayuko sawa. The fact that huyo mtoto ameenda pia yeye imemweka kwa state ingine yenye si fiti hata kidogo. All of a sudden wakaanza mpaka kukuwa na ka rift between yeye na husband wake. Juu pia husband ana feel some type of way. Like mazee, mnanizalia aje mtoto alafu anaenda tu kimaembe maembe na ni nyinyi ndio mko na yeye. So hiyo ako ka rift kakakam kakakuwa too much. Melvina and the husband wakaamua kuseparate kidogo. Now during this time hawa watu wameseparate. Melvina pia yeye ni msichana mdogo na ni mrembo. Of course wanaume watamulika mulika. Ah, si kuna soja tu fulani alimuona huko. Akaamua huyu single mom mimi namdai. Ako tu sawa. Na Melvina akaingia box. Kumbe pia madhe amenotice hapa. Sasa Nancy wetu. Nancy amenotice Melvina anakatiwa na soja fulani. Madhe asikii fiti. Anashanga, we bana ni nini? Ulikuwa na family iko sawa, sasa unaanza kuleta masoja hapa kwa aje rada? Hapana bana, hiyo haiwezi. So wakakosana. What does Melvina do? Anatoka anaenda. Makosha anawacha mtoto wake ule wa kwanza. That boy anaitwa Robert. Anamwacha. Na nani? Na huyu shosho yetu Nancy. Let me tell you, I don't think hata anakaa huko wiki. Anapata ripoti, Robert is no more. Cause of death, asphyxiation. Sijui alilala ni kama pillow ili block airwaves, hakuweza kupumua na hivyo ndio mtoto alienda. Devastation, what a gwan. Sasa tukipiga tu body count, kuna watoto wawili wa nani? Nancy walikufa mysteriously wakiwa wadogo. Unakumbuka ule mama ya Charlie, mama ya first husband? Si Nancy alikaa na yeye for some time, akadedi mysteriously. Mjukuu wa kwanza ambaye alikuwa newborn amededi mysteriously kwa hospitali. Mama ya huyu mjukuu ako na mtoto mwingine, wamekosana kidogo, huyu mama ameenda ameacha shosho na mjukuu, amedisappear mysteriously. Siku disappear, kudedi mysteriously. So sahii watu watano kwa hii familia wamededi. Okay, kumbukeni hii time yote hizi zina happen, huyu Nancy wetu ako kwa ule husband number 2 ambaye ni nani? Frank. Frank niliwaambia anakata maji kama mtu wa city council, anagonga mvinyo proper, wana fight 24/7. Kumbe as hii maisha yao wanasukuma sukuma hivi, shosho Nancy hapa ameenda akachukua nini, insurance safi sana on nani, the husband. One night mazee, fight imeescalate, imeescalate. Nancy akaamua okay, it's all good, ni sawa, haina mambo. Walikuwa wanakosanaga sana story ya pombe. So juu ya kukosania pombe, Frank kile alikuwa anafanya, alikuwa anachukua pombe anaficha. Walikuwa wanazikanga somewhere hapo kwa yard, kwa compound, anaizika somewhere hapo. Wakati kakiu kamemtandika, anaenda pale nje kwa yard, anaifukua, anagonga sips zake kadhaa, anairudisha hapo na anafunika. Kumbe Nancy alikaa akajua mahali pombe imefichwa. So after hii big fight, alingoja tu huyu mzae akakaa ni kama hayuko rada. Nancy akatoka na poison, akaenda akafukua ile pombe, akafungua chupa, akatupa, akamwaga poison ndani na akafunika, akatingisha vizuri na akairudisha hapo vizuri na akafunika. The following day Frank anaenda pale bana apate hata funda mbili tatu ya mvinyo, akagonga, na that was the last thing he ever tasted. Pap, Frank down. Body count 6. Mnakumbuka ile Lonely Hearts? Hapo hapo kwa magazine akarudi akaingia pale, lakini saa hii anaingia kwanza akiwa na kiburi fulani. Sababu gani? Immediately Frank alidedi, alienda akacash ile insurance. Alright, akachukua insurance pale, so ako kwa maganji. Number 2, huyu baby the grand kid number 2. Si unakumbuka kuna ule newborn pale hospitali, then kuna huyu alidedi as a result of asphyxiation. Kumbe pia yeye alikuwa amechukuliwa insurance na shosho. So immediately huyo grandkid alidedi, Shosho alienda akacollect, na sahii Frank amededi, shosho ameenda akacollect. Okay, very nice. Now ameingia pale Lonely Hearts, amepata mzee mzima anaitwa Arlie, Arlie. Arlie ni kijana ana mambo mingi isipokuwa pombe na wanawake. Hiyo naye ako nayo kabisa. But sasa wamekutana na huyu, wameanza mahusiano pale, ka relationship kameshika sawasawa, na wanasukuma maisha. Wanasukuma maisha vizuri sana, kuna mambo mingi, but it does not take long for madam kujua, hey, hapa pia ay, same old story. Huyu ni mlevi, atoki kwa akina mama. Hiyo ndio kazi anashinda. Yaani tunashinda tu tukisumbuana sababu ya ulevi na what not. So of course, order of business ilikuwa ni ile ile. She goes, anachukua insurance policy on Ali na anatulia. Anajua sasa wewe, wacha tuende hivi vile tunaenda. It does not take long for Ali pia yeye kudedi mysteriously. Ali anadedi na watu wanakam. So kitu ilikuwa ina happen ni anytime there's a death kwa hii family, watu walikuwa wanakam, wanacondole na yeye, na hiyo attention ilikuwa pia inambamba deadly. Alikuwa anasikia fiti, yani hey, watu wanani mind hapa, wanakesha na mimi hapa siku mbili nini nini. Kidogo kidogo unaona hao wasee wako na hizi ma insurance pia, anaenda na anaokota hizo maganji za insurance huko. Hey, she was benefiting from death vibaya sana. So goes without saying, Ali doesn't last long. Hata yeye anakutana na mauti yale yale. Anapata hapa mtu wa kongangari. Now, by the time Ali anaingia kwa picture, nani huyu madamu wetu Nancy ashaanza kuzeeka zeeka. Sasa yeye si kale kadem. Si unaona ni mtu hata mtoto wake ako na mtoto, angefaa kuwa na mtoto sahi mkubwa. So hii ameanza kuzeeka. So ile Lonely Hearts alikuwa anasomaga pale kwa magazine, sasa naye I make sense. Juu Lonely Hearts ni ya vijana vijana. But kuna katinda ka watu wazee ilikuwa inaitwa the Diamond Circle Club. The Diamond Circle Club ilikuwa mahali old people go to find love. Okay? So anaingia hiyo Diamond Circle. Akiingia pale kidogo kidogo anamulika mulika, anakutana na mzee mzima Richard. Mzee mzima Richard anamsweep off her feet, ni jamaa tu ako sawa nini nini. Apart from a small problem of alcohol and women. Ni kama wasee wa 1950s, hiyo ndio ilikuwa gangori yao. Kama si pombe na ni wanawake, kama si wanawake ni pombe na wanawake. Like hey. But sasa madamu wetu Nancy alikuwa the wiser pia yeye. Akaamua sasa hizo malapu anapiga huyu na pombe na akina mama na mimi nazipiga pia. Nitakuwa pia mimi naenda round zangu na mandume. Sasa ikakuwa hivyo ndio maisha wanaishi hao wawili. But funny thing ni ati huyu mjamaa anytime wife wake akipotea then arudi, yani jamaa ako tu sawa. Sijui kama ni agreement walikuwaga nayo, hakuna hata ile kupiga kelele nini. Ako tu sawa. In fact hata ako concerned, hey, ulikuwa uko sawa, kila kitu fresh, no worries, haina mambo, wacha tufanye nini, wacha tusukume maisha. Now around that time wakati yeye na Richard wana go out, news inamfikia Nancy ya kwamba baba yake mzazi unfortunately aliaga dunia. Na wazungu wanaishi vifani, yani mzazi wako anaweza dedi tu na azikwe na hata haukufikiwa na hiyo ripoti. Hey, the independence hawa watu wako nayo. So ana kama anapata hiyo ripoti, hey, mazee unajua mzee alidedingi, na akazikwa. Kumbukeni wakati nilianza story niliwaambiaje, upbringing ya Nancy haikuwa the best. Wachana hata na ile accident ya train. Hapo tu nyumbani vita walikuwa wanatandikwa na huo mzee, kulalishwa nje yeye na mama yake, it was insane. So deep down alikuwa na ile urge tu fulani ya kurevenge. Alikuwa anataka huo mzae vizuri tu amweke mahali pake. So kusikia manze, huyu ameenda, hiyo kitu ilimchokesha mbaya, ilimbo deadly. But akasema haina mambo. So the reason why hii ripoti inamfikia, mzae wako aliendaga, ni juu after mzae aende, mama ndio alibaki na mama ashaanza kukua sickly. So watu walikuwa na need msee mwenye atashughulikia huu madhe aache kukaa huko peke yake juu hasikii poa. That's how information ilifikia Nancy. Budako by the way alidedingi, so mazee find vile unaweza take care of mama yako juu ako peke yake huko na Health yake pia si mbaya. After kwanza mzae aende ni kama hajakuwa 100. So what does Nancy do? Like a good daughter, anaenda anachukua mama, anakuja, anaishi na yeye hapa. Alright? So yeye anasukuma maisha hapa na madhe vizuri, na kumbuka ako na huyu jamaa wake anaitwa Richard hapa, new catch nini nini. So wanaendelea endelea tu mambo yao, but health ya madhe inaenda ikideteriorate. Anaanza kuona hey, mahali imefika sasa, au madhe ana struggle. Yeah, so kitu ndani yake inamwambia ni aje, saidia tu madhe. Msaidie. Hii maisha anaishi is not the best. Long story short, madhe hakuamka kesho. Yeah, it was done. Of course, mazishi, oh, sympathies, wase wako hapo wanaomboleza na yeye. She's loving the attention. Immediately after amemalizana na madhe, akadiscover one thing. Huyu new catch kumbe alikuwa na a previous relationship, na kwa hiyo previous relationship ni kama kuna mavitu ako amemaliza kutoa huko. Unajua wakati niko na relationship na mtu sahii na tuko na maassets, si zingine ziko kwa jina yake huko. Sasa in case nikienda nioe mtu mwingine, sasa unaona hizi assets ziko na jina ya mtu mwingine huko, so huyu mtu wa pili hatapata kitu. Sasa hiyo ndio information Nancy anakam kugundua, huu Richard niko naye hapa, kumbe hata mali yake hata ni mtu mwingine atapata in case huyu mtu aende. Haidhuru, ni sawa. Kitu important hapa ni nini? Ni hii keja. Hii keja iko. Okay, sawa. So what does Nancy do? Nancy anaenda kwa insurance company, ana insure hiyo hao. Akiinsure hiyo hao inamaanisha in case of anything yeye ndio anapata nini? Benefits za hiyo keja. Very smart. Juu alijua if nothing happens then huu mtu akufe, hii keja itaendea mtu mwingine. Itaenda sijui kwa nani, sijui ni sister ya huyu ama ni, itaenda tu kwa somebody else. But the fact that nimeenda nikainsure hii hao, if anything was to happen hapa, hii hao nitalipwa. All right. So that plan effective. Ameenda ameinsure hiyo keja, then akakuja akatimizia mtu wake Richard. In 3 months Richard alikuwa amepigwa some kasalad fulani kazuri kako na poison safi. Richard chini. Immediately after mazishi, huyo huyo teke akaenda akatafuta mafuta vizuri, akakama akaingia kwa keja, na hiyo keja yote akaisetia light. Pap, sharp, poof. Burn to the ground. Immediately keja imeburn, akakimbia insurance akasema, hey, manze Mungu ni mwema, niliinsure hii hao. Manze imagine imechomeka, yote iko chini. Yeah. Niwekeeni kwa hii account. Karushiwa ganji yake hapo. Karudi tena streets. Yeah, tutafute ni nani mwingine? Who else? Hapo ndio anakutana na mzee mzima Samuel L. Doss. Yeah. Samuel Doss. Sasa unaona hao wanaume wote nimekuhesabia, kutoka kwa Charlie, toka kwa Charlie kuja kwa Frank, toka kwa Frank kuja kwa Ali, toka kwa Ali kuja kwa Richard. Hao wanaume wote wanafanana. Alcoholics wanapenda akina mama. Samuel Doss cut from a different cloth. Hatambui mambo ya alcohol, hatambui mambo ya akina mama. Straight as an arrow. In fact, straight to a fault. Yani ni mtu mutaratara. Akiona uko na tabia fulani fulani anakasirika, hazimbambi hata kidogo. On this other side, madamu wetu Nancy Shosho ambaye anaitwa Nanny Doss. Nanny Doss yeye, oh, now you understand where the name Nanny Doss came from. Ni from this husband Samuel Doss. Nanny Doss sasa yeye ni opposite. Si unaona ni mtu pia alikuwa na galavant na wanaume, ni mtu pia sababu ya kukaa na wanaume wanakata maji, hata yeye anaonja onja. Kumbukeni nikiwaambia ile mambo alikuwa anapenda ya Lonely Hearts, kusoma hizo magazine, anaangalia watu single hapo akiwa admire. Sasa sahii anasomaga mpaka hizo novels za hizo tabia fani fani, mnajua hizo novels. Sasa hizo ni vitu mzee mzima Samuel Doss hataki kuziona. In fact, kwa bookshelf yake alikama akapata Nancy Doss ameweka kitabu fulani hapo nyeti nyeti, ikaleta ngori mbaya sana. So they get into a relationship, but it does not take long for Nani kudiscover, hey, Samuel, hey, Samuel ni ananikazia bana. Huyu mtu bana ananikazia. Hey, kwani ni deputy principal amenioa hapa? Why tunaishi aje? So hiyo kuvurugana vurugana hivyo sababu ya tabia za Nanny Doss nini? Nani akamwambia, you know what, I'm done. Wacha ikae. Akapack nguo zake na akatoka akarudi ushago Alabama.
So akiwa ushago mazee, Samuel Doss mazee kaupweke kamemtandika hapa. Alafu unajua Samuel Doss pia alikuwa amemarika before. Unfortunately familia yake ikatandikwa na tornado. Hiyo family ikakuwa wiped out hivyo. Sasa mazee ni mzee amerudi soko, amekuja ameangukia kadem, amekosa kulala kwa kitanda baridi for like a month or so, then ndio hiyo kitanda imekuwa baridi tena sababu nani amemtoka. Hey, hapana, akasimp, akamtumia mabarua akamwambia cheki mtu yangu. Hapana, we rudi. Watu ni kusikizana. Nikikuwa mkali sana unaniambia nalegeza, rudi. Na ndio hata ni kuincentivize urudi, ndio ujue yani mimi na wewe we are destined to be together forever. All the properties that I have nataka niziweke zote kwa jina yako. Makosa. Na kuambia nani alipack bags mbio, akarudi mbio, yani very fast, very fast, akahakikisha everything huyu mzae amepromise amefanya. Mambo yote sasa imeandikwa kwa jina yangu, so sasa iko now tunaweza ishi. Na wakaanza kuishi, but not for long. For Samuel Doss, the dose was different. Alikuwa anawekewaga ka poison kijiko moja kwa kahawa, anakorogewa kama sukari, anagonga. Afternoon tea anawekewa ka poison kingine kijiko moja. Si kama wale wengine walikuwa wanaekewagwa ka dose kafiti kwa pie nini. Aa. Kwanza Doss hakuwa anakulaga sukari, so kumwekea nini kwa pie kama wale wengine. Wale wengine walikuwa wanawekewa poison kwa pie, keki, vitu tamu tamu, ndio imaskio nini ya the poison alikuwa anatumia inajiita arsenic. So huyu ni wa kahawa. So nikieka nyingi akipiga sip moja atajua, hey, hii kahawa inaonja different. So alikuwa anawekewa kidogo kidogo. Before long, ikaanza. Tumbo sasa imeleta ngori deadly. It was so bad, Samuel Doss alikuwa hospitalized for 23 days. Wakimshughulikia tu, wanampump tumbo, watoe hiyo nini yote iko huko. So after 23 days Samuel Doss akarudi fiti miraculously. Then hospitali wakampatia clean bill of health, wakamwambia now unaweza rudi nyumbani, hata wife wako amekumiss bana, amekuwa na wewe hapa the entire 23 days. Atoki by your side hapa, yani hata kiti yake ndio hii, wewe kwa kitanda, yeye hapa, hatoki. You have a very lovely wife, I hope you know that. In fact, wacha tukurelease urudi kwake. Yeah, because I amekumiss sana. Guys, hakukuwa kubahatisha round 2. Kama atajua test ya arsenic wacha ajue, aliwekewa dose vile inafaa kabisa. Akaenda akakaribishwa na chakula fiti, sababu for 23 days hajawahi kula chakula poa, amekuwa tu akikula hospital food huko, haiwezi, haibambi. Sahii akaenda akaandaliwa meza vizuri, chakula nini nini, then kahawa ikapigwa arsenic safi. Alipiga hapo last supper yake safi, akatandika kahawa vizuri na akaenda akalala. Na hivyo ndio hakuamka. Samuel Doss akafunga macho around 1952. Now, Samuel Doss kupelekwa morgue, ule daktari ambaye alimshughulikia wakati alikuwa ICU for 23 days akakuwa very concerned. Akarudi akasema, hii hapana. Umsee mazee tulimpatia clean bill of health juu tulikuwa tushampima kabisa kila kitu na alikuwa 100. Inakuwaje ati amefika home akarelapse tena na akaenda? Tunaweza fanyaje? Tunaweza fanya tu ka autopsy kidogo, ndio hata tu for knowledge purposes tujue ni wapi tulipiga blunder, ndio huyu mjamaa akaenda. For some reason Nanny Doss anakubali. Nancy aka Nanny Doss anakubali. Hawa sio wanaingia kupiga postmortem, wanapiga autopsy yao hapo, wanapata kuna kahawa huyu mjamaa ameweka kwa system imepigwa arsenic hivi. Hiyo ndio imemwangusha. Na arsenic si kitu ati unaweza gonga bahati mbaya. Hiyo ni lazima mtu alikuwekea intentionally kwa chakula. Why Nanny Doss alikubali hawa wasee wafanye autopsy? I don't understand. But ilisaidia juu it is because of Samuel Doss that the world got to know about Nancy Doss aka Nanny Doss aka the Giggling Granny. Why alikuwa anaitwa the Giggling Granny? Nanny was always smiling. By the picture most za Nanny Doss ukicheki amesmile. Now, after wagundue arsenic kwa kahawa ambayo imeua mtu, walimuingiza interrogation immediately. Juu wewe ndio umekukika na yeye. So wewe ndio unajua mali arsenic ilitoka kwa kahawa yake.
All that while during the interrogation, she was just giggling na maofisa. Ni kama si kitu bigi umefanya. Sasa ndio wakaanza kurudirudi nyuma kuangalia tu familia, huyu amekuwa akiishi aje. You can imagine the shock after hawa watu wagundue in the hands of Nanny Doss, two of her kids walidedi mysteriously. A mother-in-law ambaye ni mama ya first husband Charlie alidedi mysteriously. Grandkid number 1 and grandkid number 2, watoto wa Melvina, walidedi mysteriously. Husband number 2, Frank, alidedi mysteriously. Husband number 3, Ali, alidedi mysteriously. Madhe ambaye ni mama ya Doss, mama ya Nanny Doss, yake hatuwezi sema ilikuwa mysterious, lakini kuna vile pia alidedi, time yake iko imefika. Ndio alikuwa ailing, but she still had some time left. Vile alidedi hivyo, questionable. Richard, fourth husband, mysteriously. Samuel Doss, evident, poisoned. Au ni 10 people that I can count walidedi mysteriously in the hands of Nanny Doss. Now, the story goes that the actual body count was 11. Nimejaribu kutafuta who the 11th person was. Naona other sources wakisema aliua one of her sisters. I don't know how true that is. Wakurugenzi mnaweza piga research yenu hapo mniambie kama ni ukweli sister yake pia alipelekwa Sayuni. So of course now state wakaona huyu madam ako na kesi ya kujibu na wakamfungulia mashtaka immediately. Akaingia trial and she was found guilty. Very fast akaingizwa ndani. By the time alikuwa anafungwa, we were in the 50s, I think around 1952. Unfortunately, hakuweza kukaa sana. Yeah, by around 1965, yeah, she passed on at the young age of 59 years old after killing 11 of her family members. Most of them, insurance ndio ilikuwa motivation. Others, alikuwa tu ameboeka nao. Unaweza sema the injury ilichangia sababu kuna some part of her brain that was affected yenye ilikuwa inashughulika na mambo ya conscience. Hiyo ikikuwa altered with, unaweza jipata ukifanya vitu zingine za maajabu. Yeah. And that, ladies and gentlemen, is the story of Nancy Doss, aka Nanny Doss, aka the Giggling Grandma. Mnaweza niambia hapo kwa comments ni nani huyo mmoja nimewacha nje. I want to know. Au sio? Nyinyi watu sana, watu wa nguvu. Tuonane wiki ijayo. Adios muchachos. Peace.